Ndugu zangu, mimi nina wazo.
Unazo
Tumpigie baba simu tumweleze hii hali ya hapa.
Jamani, apigiwe tena simu baba tena. Mbona mnataka kumtia katika wakati mgumu baba? Eh? Sasa mnataka nyinyi mwanze kuwasumbua wale wadhamini kumependwa. Amepata matatizo kama hayo atakubali baba? Mnataka afya yake itetereke au akauke kwaliko?
Sasa tufanyeje?
Kwani mbona una kielele sana? Nisi mlisema Vena analishughulikia hili swala hili. Imekuwaje?
Vena ndo baba yake mzazi.
Sasa mkubwa babake mzazi ana kipi huyo mjomba tumbo? Hana mbele wala nyuma, yupo yupo tu.
Kwa tukae ulimuona pale tunashirikia mambo ya yake Chiku. Kama hayupo Kobisi jamani. Ah, yule kiboko.
Jamani, hebu tumwache bwana. Kwani tunahangaika visi kwa sababu ya mtoto wake? Sisi tunamsaidia yeye, kakaa tu baridi. Hana mbele wala nyuma, mpaka tumeanguka kwa mganga feki yule, sijui mganga gani, sijui hana mbele wala nyuma ule mganga. Basi tunamta nani sijui sheshe.
Ah, Kobisi hapana jamani. Tumekaa pale yuko siki pa. Tunaekwa midawa sisi. Yaani tumeanza kabisa rasmi kutibiwa kwa ajili ya mtoto wake kama hayupo. Akobisi nye kauzu, ayule ana roho ngumu sana yule.
Huyo ndo Kobisi Kikala sasa.
Lakini huyo Amadi naye toka ametoka kimya. Hivi watu ndio kumbe ndio wanavyosafirigi hivi jamani. Unasafiri hata kupiga simu nyumbani kwako kujua wenzao wanaendeleaje.
Awe mwenzako ache kucheka huko na mtoto wake na mkewe akuwazie wewe, utamsaidia nini katika maisha yako?
Baada ya hiyo ndege. Stand up, stand up.
Bala sasa.
Ah, jamani huyo Amadi naye kaondoka kimya kweli. Hivi kumbe watu ndio wanavyoondokaga hivi jamani. Unaondoka hata nyumbani kwako kujua huko kuna nini, hata kupiga simu.
Wewe naye unachekesha kweli. Mwenzako ache kucheka na mtoto wake na mke wake akukumbuke wewe, utamsaidia nini katika maisha yake?
Kwani yeye Chelo sio mtoto wake?
Moyo huo unao wewe, sio kila mtu. Wewe pambana na hali yako.
Mimi nitampigia simu nimpe habari zote za huko. Kama na Vicente atutumie.
Tukae mwanangu. Ule uwanja wako na Ishega uko wapi?
Makubwa. Mwaija leo una mtoko.
Nakuuliza nionyeshe basi.
Hivyo hapo.
Kati wewe Mwaija toka.
Mwaija anza kuchelewa.